Mawakili wa mbunge wa Kisesa kupitia chama cha CCM Luhaga Mpina wamejibu hoja za pingamizi la serikali katika kesi ya kikatiba aliyoifungua dhidi ya Spika wa Bunge la Tanzania Tulia Ackson na wenzake wawili kuwa pingamizi hilo halina mashiko na wameiomba mahakama itupilie mbali. Katika kesi hiyo ya kikatiba, Mpina anapinga bunge na utaratibu uliotumika kumpa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge hilo kwa tuhuma za kusema uongo dhidi ya waziri wa kilimo. Itakumbukwa kuwa Mpina alipewa adhabu hiyo Juni 24, 2024 baada ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka kuwasilisha ripoti yake kuhusu tuhuma alizozitoa Mpina dhidi ya waziri wa kilimo Hussein Bashe kukiuka sheria katika utoaji wa vibali na uingizaji wa sukari nje ya nchi. Kamati hiyo iliyopewa jukumu la kupitia ushahidi wa Mpina katika ripoti yake ilidai tuhuma za Mpina dhidi ya waziri wa kilimo hazikuwa na ukweli, ndipo bunge chini ya uongozi wa spika baada ya kujadili likapitisha adhabu hiyo dhidi ya Mpina. Hata hivyo, Mpina hakukubaliana na uamuzi huo, ndipo alipofungua kesi ya kikatiba dhidi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kesi hiyo, Mpina anapinga utaratibu uliotumika kumpa adhabu hiyo, akidai uligubikwa na kasoro mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutopewa haki ya kusikilizwa kabla ya kupitishwa uamuzi huo, pamoja na nafuu nyingine. Pia ameiomba mahakama hiyo iamuru alipwe stahiki zake kwa kipindi chote alichokuwa nje ya bunge. Hata hivyo, serikali imeweka pingamizi la awali dhidi ya kesi hiyo ikiomba mahakama isikilize. Wizara, taasisi, mashirika, wakala za serikali zimetakiwa kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya kushiriki michezo ya Shimiwi ili kukidhi malengo na msingi ya kuanzishwa kwa michezo hiyo na kuleta tija. Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufunga mashindano ya 38 ya Shimiwi yanayoendelea mkoani Morogoro, ambapo amesema hatopenda kusikia visingizio vya aina yoyote kutoka kwa wale wasiotuma washiriki.
Inawezekana mmoja ana cheo kikubwa, mwingine ni mdogo. Usimdharau aliye mdogo, ujue bila yeye kazi yako haiwezekani. Inawezekana forward anaweza kuamini yeye ndo mfungaji, lakini ajue defender ni sababu kubwa ya ninyi kutokushindwa, na winga ndo mlishaji wa mfungaji. Kadhalika mahali pa kazi tuheshimiane bila kujali nafasi zetu, tufanye kazi moja kuwahudumia Watanzania. Watanzania wakifurahi, serikali itapendwa. Serikali ikipendwa, Chama cha Mapinduzi chenye ilani kitarudi kwa wananchi kikiwa na ujasiri kuwa kazi mliotutuma tumeimaliza, tunaomba mitano tena, na Watanzania watatoa mitano tena. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, michezo ya makundi maalum isimamiwe ipasavyo ili nao waweze kushiriki kwenye mashindano kama hayo. Hii ni dhana ambayo imekwisha kujengeka ndani ya jamii, na kamati ya michezo ninawashauri na kuwaomba kuwa makundi maalum yapewe kipaumbele kwenye jambo hili. Tusisahau kukumbushana mambo mtambuka, masuala ya ukimwi, uhifadhi wa mazingira, pamoja na masuala ya jinsia, unyanyasaji, vitendo vibaya vya ubakaji au udhalilishaji wa kijinsia kupitia michezo hii, tukumbushane kuikemea mahali pa kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia njema na nia ya dhati ya kukuza michezo kwenye nchi yetu. Mmeona tutakuwa wenyeji wa AFCON muda si mrefu. Kwenye historia yetu tutakuwa tumepata heshima kubwa mno kama nchi kwenye bara la Afrika. Na kwa kweli kama kuna mtu mmoja anastahili kupigiwa makofi mengi sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumshukuru sana sana kwa kuimarisha michezo hapa nchini. Michezo hii inasaidia kuboresha afya na ustawi wetu, kupunguza msongo wa mawazo, kuongeza uzalishaji. Hivyo nirudie tena yale niliyoyasema, wakuu wa taasisi wote kuona umuhimu wa kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuwapa watumishi ruhusa na kuwawezesha kushiriki kwenye michezo hii bila kuwa na visingizio vya aina yoyote. Na hili nataka nilirudie, Jamani, wakati nikiwa Iringa niliwaambia hivi, kama tumekubaliana kufanya jambo na tukaliweka kwenye sheria, jambo hilo haliwi hiari, jambo hilo ni lazima. Kama tunaona halitekelezeki, twende kwenye sheria tulifute, kuliko kuwa na jambo ambalo utekelezaji wake ni wa hiari sana badala ya kuwa wa kisheria. Mwaka wa jana maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa haya haya tunayoyarudia leo. Mimi binafsi ninaona aibu kwamba kuna jambo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na mwaka huu tunarudia kutoa maelekezo hayo hayo. Haiwezekani wala haikai kafaa. Katibu Mkuu Utumishi, waambie wenzako wale wanaotoa ruhusa, hili jambo kama hamlitaki lifuteni kwa mujibu wa sheria, mliondoe, wafanye shughuli nyingine. Kama kuna sababu ya kuliboresha na kwamba kuna mazingira magumu yanayolifanya lisifanyike, boresheni sheria, muweke masharti mapya kuliko likae kama lilivyo halafu utekelezaji.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesema itaendelea kuwawezesha vijana katika ufugaji wa samaki kwa kuwapa zana za uvuvi ikiwemo boti pamoja na vizimba ili kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi kupitia sekta hiyo. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe ametoa kauli hiyo jijini Mwanza mara baada ya kushiriki zoezi la uvunaji wa kwanza wa samaki kwenye vizimba kwenye kikundi cha Nguvu Kazi eneo la Luchelele.
Serikali haiwezi kumwajiri kila mtu, hili lazima tukubaliane. Sasa hapa ambapo tunaona ajira inapatikana, naomba tuweke nguvu hapa. Leo tunaona ni samaki hawa, lakini hawa samaki kuna watu walipata ajira ya kutengeneza vizimba, kuna watu walipata ajira ya kulinda vile vizimba pale, kuna watu wamepata ajira ya kuzalisha mayai ya samaki kule na vifaranga. Kuna watu wamepata ajira, vijana hawa wenyewe kuhakikisha kwamba wanakaa na kuhakikisha samaki hawa wanapatikana. Mnaona huo mnyororo ulivyo mkubwa. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kutengeneza ajira kubwa kwa watu wengi.
Kikundi hiki cha vijana nguvu kazi vilipandikiziwa vizimba 9 ambapo leo wana vizimba ambavyo vipo kamili ni vizimba 6 ambavyo vipo tayari kwa kuvunwa. Lakini kwa siku ya leo wataanza na viwili.
Katika asilimia 10 ya mapato ya ndani anataka kuleta zaidi ya shilingi milioni 500 na zipo kwenye akaunti kwa ajili ya kusapoti kazi hii ya ufugaji wa samaki, kwa sababu alisema anaona ni kitu ambacho anawekeza na kinaonekana.
Hofu yetu sisi kwa bei ya shilingi 8,000 watu watakatika mitaji cha kwanza. Kwa watu wengine kwanza hapa tuna mikopo ya kila siku kausha damu. Kwa hiyo tukawa tunaomba jamani, naomba tupunguziwe bei ya shilingi 7,000 ili mikopo yetu tuweze kuirejesha kwa urahisi, kwa wepesi zaidi.
Gladness Koero, SQF